Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi ikiwa inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 20 sasa. Sehemu ya 19 tulipoishia, tulimuona Askari Chacha akiwa pamoja na Bwana Wavuti akiwa amemfuata mle mle mahabusu ambapo ndipo alipomuweka. Moja kwa moja alizungumza naye. Hatimaye tukaona Bwana Wavuti akiwa ameshangazwa na maneno ya Afande Chacha kwamba mke wake alikuwa anaumwa. Hapo ndipo alipoanza kujiuliza atakuwa anaumwa nini? Lakini tulimuona Mzee Kashero akiwa ameenda moja kwa moja mpaka kwa Mzee Baruzuye. Mzee Baruzuye hakumkuta, alikuta tu kijana wake ndiye ambaye alikuwepo pale. Akajaribu kuzungumza naye hapa na pale, lakini hakuweza kumpa mkanda mzima wa kwamba ni mambo gani yaliyotokea mpaka Bwana Wavuti pamoja na mke wake Zanura na mjukuu wake Mzee Kashero, yaani mtoto wa Bwana Wavuti pamoja na Bi Zanura Kabindi ambaye anaitwa Filomena, watakuwa wameenda wapi? Yeye taarifa aliyoitoa Kajembe Boy, kijana ambaye ni mjukuu wa Mzee Baruzuye, alitoa taarifa kwamba yeye anasikia kwamba wamekamatwa, wamewekwa mahabusu kituo cha polisi, lakini hakumuelezea mkanda mzima. Lakini wakati alipokuwa akielezea, moja kwa moja Bwana Kijangwa alitokea na hatimaye ndipo alimchukua na kwenda naye faragha kule kwenye bustani ya mzee mwenye nyumba, baba mwenye nyumba ambaye amewapangisha hapo, akina Kijangwa amewapangisha, akina Baruzuye, akina mama Mshewa na wengineo. Kwa hiyo akaenda moja kwa moja mpaka kule katika hiyo bustani, wakajificha, ndio kaanza kumwambia, kumpatia mkanda mzima ni kitu gani ambacho kilitokea. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Kama endapo hauja subscribe, subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi mbalimbali pamoja na makala za kuelimisha jamii zinapokuwa zikirushwa hapa. Sasa karibu tuweze kuisikiliza sehemu yetu ya 20 ya simulizi hii, Mchuma Janga Hula na Wakwao. Baada ya kuambiwa maneno kama hayo, Bwana Wavuti alishangaa sana. Mke wake anaumwa, atakuwa anaumwa nini? Hapo ndipo alipoona avunje ukimya na kuanza kumuuliza, Afande, samahani, umeniambia kwamba mke wangu anaumwa. Sasa kwani alikuwa anaumwa nini?
Kwa sababu mimi mnanionea, yani hapa mmenileta hapa kama kuja kunifunga, wakati mimi nilikuwa nimeshikilia tu nyundo. Ile pale ni nyundo, nyinyi tu mnaiona ni kama nani tu, lakini hamna. Afande Chacha akazungumza huku akisema, sikiliza kijana, nikwambie, yaani wewe utazungumza vitu kama hivyo, lakini ujue kabisa kwamba sisi tuliona ni msokoto wa bangi na Afande Saidi ndivyo alivyoona. Kwa hiyo kama wewe unazungumza kwamba ilikuwa sio bange, manake moja kwa moja tutaenda kuthibitisha kama jinsi nilivyokuambia. Wewe acha usichacharike, mambo mengine niachie mimi pamoja na Afande Roida tutayamaliza. Lakini unauliza kwamba mke wako alikuwa anaumwa nini? Mke wako tulimkuta akiwa ameanguka chini pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa Doris. Unamfahamu Doris? Bwana Wavuti akazungumza huku akisema, ndiyo, Doris huyo ni rafiki yake kabisa na mke wangu. Na halafu na Doris naye yuko wapi? Askari Chacha akazungumza huku akisema, Doris sasa hivi nimemwacha kwa dokta. Kama jinsi nilivyokuambia kwamba huyo dokta alikuwa anamtibia mke wako. Kwa hiyo wote tuliwakuta wameanguka chini, hatimaye ikabidi tumwagize Afande Saidi aende akafanye doria, achunguze ni nani ambaye atakayekuwa amewaangusha chini, kama endapo kuna wahuni, ili waweze kukamatwa mara moja. Kwa hiyo sasa wewe ndo ulitokea na hatimaye ndio maana ukakamatwa wewe, kwa sababu ulionekana ukiwa na pande kubwa sana lirefu la sigara ambalo ni msokoto wa bangi. Sasa leo hii wewe unatuambia kwamba ile ilikuwa ni nyundo. Nyundo gani ile? Una uhakika na kitu ambacho unachojaribu kukizungumza? Unataka na mimi niende nikachunguze? Kwa sababu mimi sijapewa, lakini najua kilipo. Bwana Wavuti akazungumza huku akisema, Afande, yani hata kama wewe ungeenda ukachunguza, mi ndo nakuambia utakuta yani ile pale ilikuwa ni nyundo. Yawezekana tu yani hapa kuna mtu ananichezea mchezo, tena mchezo wa kiuchawi, ili mimi tu nionekane kwamba mi ni mhalifu. Ukweli ile ni nyundo. Nyinyi nendeni hata kwa mganga kidogo akatoe hiyo nani, hiyo nani, hiyo nani. Si mnaona hiyo kiini macho hicho ndo mmewekewa tu. Hiyo ni kiini macho hiyo. Lakini afande, amini mimi ninachokuambia, nimemkumbuka mke wangu Zanura, naombeni mniachie. Askari Chacha akazungumza huku akisema, okay, sawa, ngoja kwanza niende nikajiridhishe na mimi, alafu baadaye mambo mengine tutajua namna jinsi yalivyokuwa. Kwa hiyo tulikuta wameanguka chini na tulivyowapeleka hospitali. Tena mimi hapa na Roida ndio tuliowachukua. Baada ya kuwapeleka kule hospitali, maanake mmoja kabisa alikuwa ameishiwa maji, hatimaye akatundikiwa madripu. Sasa mke wako tulimkuta akiwa na pressure. Sasa sijua alianguka angukaje na ni wahuni gani ambao walikuwa wanakuja kuwachezea chezea. Sisi hatukujua, bali Afande Saidi ndiye aliyetumwa pamoja na wagambo wenzake. Sasa wagambo wakiwepo watatu na yeye wanne, wakaenda wakafanya doria. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tulichokibaini kwamba ulikuja ukiwa na msokoto wa bangi na walikuwa wamekuweka kwenye gari. Leo hii wewe unazungumza kwamba ule sio msokoto wa bangi. Sasa wacha kwanza tukathibitishe, halafu mambo mengine yatajijenga huko huko mbele. Sawa? Bwana Wavuti akazungumza huku akisema, itakuwa vyema. Yaani bora mthibitishe, na mthibitishe kabisa mpaka mlete na mganga, sio mthibitishe tu hivi hivi. Ukiangalia we mwenyewe Kiini macho bado kitakuwepo, kitakuwepo tu. Muwe na huruma, mnionee huruma tu. Hata mimi sio mimi. Mimi kijana yule anaitwa Kajembe Boy ndo anavyojiita, ila yeye kwa jina la halisi anaitwa Kajembe, ila anajiongezeaga na boy tu pale kwa sababu ni kijana. Huyo nilikuwa nimemwajiri, alikuwa kwenye duka langu. Sasa duka langu mimi nikaanza kuona linaanza kufilisika taratibu taratibu. Sasa sikuelewa ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Yaani kila siku sipati faida, ni hasara tu. Wakati mwanzoni alikuwa ni mzuri, tena alikuwa anasikiliza kila ambacho mimi nachokitaka, lakini ilifika mbele akaja kubadilika. Sasa na babu yake ambaye anamlea, kwa sababu yeye wazazi wake wote walifariki, na huyo babu yake mzee Baruzuye, huyo ndiye ambaye alimuua mwenga wake pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo amebaki na mjukuu wake. Sasa ndo niliyokuwa nimemwajiri huyo Kajembe ili afanyeje, aje kunifanyia kazi za dukani. Nilimuona tu anarandaranda mitaani wakati ameshafika la saba, amemaliza la saba na ana uwezo wa kupiga mahesabu, nikaona nimuweke tu kwenye duka langu. Sasa ona haya yanayonikuta, kwa sababu mimi nilikuwa namuwinda tu yeye ili tumalizane. Hivyo vitu vyangu alikuwa anaweka wapi? Mbona anakula hasara kila siku? Na kisa cha kumuwinda mimi na nyundo afande ni kwa sababu moja. Nilikuja nikaenda moja kwa moja mpaka kwa babu yake. Babu yake huwezi amini, alinifukuza na kuniambia kwamba mimi nisiingie hata ndani kwao. Akanifukuza kabisa kwamba na pale nitoke. Ndipo nilipokamatwa na hasira moja kwa moja nikaanza kumuwinda Kajembe Boy ili angalau nimpige hata na nyundo basi.
Kumbe inaonekana wewe ulikuwa unataka kuwa muuaji, si ndio? Basi kumbe umehukumiwa kwa hili nalo ni kosa jingine. Sasa ili mimi nitakutunzia. Siwezi nikawaambia maaskari wenzangu, mradi umeniambia na mimi nina mpango wa kukusaidia utoke. Lakini ndo hapo ujue hasira siku zote ni hasara. Kuwa makini, usione kuwa na hasira hasira, utakuja kuumia kijana.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja Afande Chacha alitoka mle mahabusu na kuondoka moja kwa moja mpaka kwa maafande wenzake. Akaenda moja kwa moja ili aweze kutazama, je, ile ilikuwa ni nyundo au ilikuwa ni msokoto wa bangi? Na kwa vile Afande Chacha ni Mkurya, kwa hiyo nyumbani kwao alikuwa amekabidhiwa mikoba kwa sababu ni mtoto wa kwanza kabisa wa mzee Muita. Kwa hiyo mzee Muita wakati anafariki aliacha amemkabidhi mikoba. Kwa hiyo hayo masuala ya kuchezewa viini macho na mambo mengine kama hayo alikuwa anayafahamu vizuri sana. Kwa hiyo akataka aweze kutegua hicho kiini macho ajionee ye mwenyewe. Je, huo utakuwa kweli ni msokoto wa bangi au ni nyundo? Hatimaye aliingia sehemu ya faragha akatengeneza dawa aliyoitengeneza. Baada ya kutengeneza dawa aliyoitengeneza, hatimaye ndipo akatoka. Akatoka moja kwa moja kaingia kwenye ofisi ile ambayo ilikuwa na ile nyundo, ambapo ndo wanapokuwa wamekamata vitu vya uhalifu wao wanaviweka huko. Alienda moja kwa moja kakuta tayari, maanake wameivisha kabisa na kikaratasi kikiwa kimeandikwa wavuti mhalifu kwa kuvuta bangi Tumemkuta akiwa na msokoto wa bangi. Kila kifaa, kila mmoja ambaye aliyokuwa akikamatwa, maanake walikuwa wanaandika kile kitu ambacho wamemkamata nacho, wanabandika karatasi. Sasa baada ya kuja kutazama vizuri, kweli akakuta ile ni nyundo na wala sio msokoto wa bangi kama wengine wanavyojua. Baada ya kujionea hivyo, alishangaa sana, lakini alichokifanya, alitoka humo ndani moja kwa moja kwenye hiyo ofisi, akaenda moja kwa moja mpaka sehemu ambapo wanapaki magari yao, akachukua gari na hatimaye akaanza kuendesha kuondoka eneo kabisa la kituo cha polisi. Tukija katika upande wa pili, huwa ambapo kuna dokta pamoja na Doris. Kumbe wakati kila mmoja nampa simu ya mwenzie, manake Doris kuandika namba ya simu, hatimaye kwenye simu ya kwake na kumpatia dokta, na dokta naye akaandika namba ya simu kwenye simu yake na kumpatia Doris. Wakagundua kwamba eti wamecheza mchezo wa kitoto. Maanake Doris pale alikuwa ameandika namba ya kwake ye mwenyewe kwenye simu yake ndo akampa dokta, na huyu dokta naye aliandika namba ya kwake yeye mwenyewe kwenye simu yake akamkabidhi Doris. Sasa kilichotokea basi, maanake baada ya kuona kwamba wanacheza mchezo wa kitoto, walizichukua, yani kila mmoja alichukua namba katika hiyo simu na hatimaye akaifuta. Sasa basi kilichotokea, dokta wakati anachukua kile kikaratasi aliandika namba ya Doris ambayo alikuwa ameichukua kwenye hiyo simu ya Doris ambayo alikuwa amepewa. Hatimaye ndipo hicho kikaratasi akaja akampa Doris. Kwa vile Doris alikuwa na simu ya dokta, akaiandika ile namba ya Doris ile ambayo ipo kwenye karatasi aliyopewa na dokta, akaiandika kwenye simu ya dokta sasa kwa uzuri kabisa, na hakusema nini ambacho amekisave. Na hatimaye Doris alipindua kile kikaratasi na yeye akaandika namba ambayo aliyokuwa ameichukua kwenye simu ya dokta sasa, ambayo ni ya dokta mwenyewe, akamkabidhi dokta ili aweze kuisave kwenye simu ya Doris. Baada ya kufanya vitu kama hivyo, manake kila mmoja hakujua mwenzie amesevu nini na mwenzie amesevu nini, lakini wakawa wameendelea kukaa hapo. Lakini mzee Kashero, tukija katika upande wa pili huku, mzee Kashero alikuwa amekaa akiwa pamoja na mke wake. Wamekaa wametulia, hawajui chochote kile ambacho kinajiri. Mzee Kashero alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana kutokana na kwamba hamuoni mwanae, kijana wake, pia hamuoni mkwe wake, wala hamuoni mjukuu wake. Sasa kidogo hiyo imempa mawazo mazito sana. Sasa wakati amekaa ametulia akiwa na mke wake, mke wake alikuwa akipepeta mahindi kwa lengo la kwenda kuyakoboa ili aweze kuleta makande aweze kupika kwa ajili ya mlo wa mchana huo. Sasa ilikuwa ni asubuhi. Hapo ndipo ambapo simu ya mzee Kashero ilianza kuita, na hatimaye akaona ni namba ngeni, hakuijua ni namba ya nani. Na Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 20 ya simulizi yetu iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona Bwana Wavuti akiwa anajaribu kujitetea kwa hali na mali kwa Afande Chacha kutokana na kwamba amefungwa pasi na kosa. Kosa alilopewa sio kosa mahususi la kumfanya yeye afungwe, bali ni kosa la kusingiziwa. Lakini baada ya kuzungumza na kujitetea vizuri kabisa kwamba kijana aliyemwajiri ni mjukuu wake na mchawi, na mzee Baruzuye ni mchawi, basi kutokana na kwamba Chacha Mwita, mzee Mwita wakati anafariki alimwachia mikoba, basi na yeye akaona aende kwanza aondoe hicho kiini macho na akakague, je, hiyo ni nyundo kweli? Na pia tumemuona upande mwingine mzee Kashero amekaa akiwa pamoja na mke wake. Mke wake akiwa anapepeta mahindi ili aweze kwenda kuyakoboa kwa ajili ya kupata makande, ili aje kupika makande kwa ajili ya mlo wa mchana wa siku hiyo. Lakini akiwa ni mwenye mawazo, mzee Kashero anasikia simu yake inaanza kuita. Je, itakuwa ni simu ya nini hii na namba ni ngeni? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Kama utakuwa hauja subscribe channel hii, subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi pamoja na makala mbalimbali za kuelimisha jamii. Ni kuage niseme kwa heri mpaka hapo sehemu ya 21, niseme alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.